Jali, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Wallahi miaka mingi, miaka mingi hatujaonana.
Naam, hakika hakika hakika.
Jana nilikuwa na kipindi Radio Nuru imeeleza historia ya Tanga na vipi walianza harakati za kudai uhuru. Mara nyingi nimekusikia ukisema kwa historia hii imebanwa, historia hii imebanwa. Hebu nipe fikra zako bwana.
Labda kwa fikra zangu ama mtazamo wangu, kweli historia ya Tanzania au historia ya Tanganyika, kile kiini chenyewe hakikutarajiwa kuzungumzwa ama kusemwa, na hii pengine mimi ninahisi inawezekana kiongozi wa wakati ule au wale waliokuwa watendaji wake pengine kwa maono yao waliona kwamba historia ya Tanganyika au Tanzania tuianze mara baada ya baba wa taifa hili hayati Mwalimu Nyerere, na wengi wakawa wamejikita pale, na waandishi wengi wa vitabu na hasa wanasiasa wetu viongozi mbalimbali wameizungumza Tanganyika au wameizungumza Tanzania baada ya mwaka 61, maana baada ya kupata madaraka na uhuru. Na sisi ama mimi pia ninatambua wakati huo tuko wadogo, lakini tunafahamu kwamba kabla ya uhuru Tanganyika ilitawaliwa toka Mjerumani mpaka kaja Mwingereza, na sisi tukachukua uhuru kutokana na Mwingereza. Kwa hiyo tunapozungumzia historia, basi kama hatutoanza kwa Mjerumani, angalau basi tuanze hapa kwa Mwingereza na tulivyopata uhuru na ni nani waliochangia kuuleta uhuru. Kwa hiyo angalau basi tungeanzia pale ili tuipate ile historia yenyewe. Lakini kwa makusudi kumetengenezwa vitu pengine kiongozi wa kwanza ama wafuasi wake kwa utashi wao wakaona hapana, sisi historia ya Tanganyika ama Tanzania tuianzie pale ambapo tulipopata uhuru, kwa maana kwamba baba wa taifa ndiye alikuwa kiongozi wa kwanza katika jamhuri hii ya Muungano. Kwa hiyo na wao wakawa wamechukulia kwamba historia ya Tanganyika tuianzie pale, na baada ya muungano wa Zanzibar na Tanganyika kuunda jamhuri hii ambayo tulionayo ya Tanzania, nao historia wakaichukulia pale pale. Kwa hiyo utakujaona kwa undani kabisa hata historia ya Afro Shirazi Party kiundani haifahamiki, na historia ya Tanganyika kiundani huipati, bali historia hii imechakachuliwa, historia unaipata hapa. Sasa kwa vizazi hivi vya sasa watakuwa wana wakati mgumu sana kuijua historia yao ya Tanganyika yao, kwa sababu historia imechukuliwa katikati, historia haikuchukuliwa mwanzo.
Naam, hebu niambie Sheikh Ali, mathalan katika historia ya TANU Tanga, kipi unachokiona wewe kimepungua hakifahamiki?
Vingi. Kwanza kabisa ni harakati za uhuru, wale waliopambania uhuru wa Tanga. Sisi tunawafahamu hapa, walikuwepo babu zetu wakina Mzee Hamisi Heri, walikuwepo wakina Mzee Ridhwa Sefu, waona bwana, walikuwepo mama mmoja wa Kimanyema hapa, jina lake kidogo ni Binti Sultani. Kule kwetu Chumbageni tulikuwa naye mama mzee, ambapo hata nyumba yake alitolea kwa TANU mpaka leo, nyumba yake yake mwenyewe, lakini alitoa sadaka kwa TANU, iko mtaa wa Juwata pale, na wengineo kadha wa kadha. Lakini leo wazee kama wale utaona na hata na watoto wao hawathaminiwi wala huoni wakiandikwa katika maandishi kwamba wamefanya nini. Tanga imekuwa na mchango mkubwa sana kwa mujibu wa maelezo ya wazee wetu katika kuchangia uhuru sana, wake kwa waume, bibi zetu, mama zetu, wazee wetu. Wakati huo sisi bado ni vijana, tuna miaka 10, tuna fahamu zetu 11. Mzee Kenyatta kwa mara ya kwanza anakuja hapa anafanya mkutano Tanganyika, umefanyika Masiwani Shamba pale kwenye uwanja wa Masiwani Ground. Mimi ni mdogo na miaka kama 11, nafahamu zangu vizuri tu. Alifanya mkutano mkubwa kwa mara ya kwanza, ndio kumfahamu Jomo Kenyatta.
Ilikuwa mwaka gani hiyo?
Sikumbuki, lakini itakuwa ni kwenye 1900 labda 50 na kitu hivi au 60, lakini haizidi hapo.
Naam. Au wakati ule alipotoka jela.
Baada kutoka jela katika ziara zake za kwanza
Basi okay, alikuja kushukuru.
alikuja kushukuru
Make Bititi alikwenda kule kumfanyia kampeni aachiwe.
hakika hakika.
Taibu.
Na Tanga tulibahatika labda kwa kutokana na ujirani wa sisi na Mombasa. Kwa hiyo alikuja Tanga akapokelewa vizuri na akafanya mkutano. Sisi vijana wadogo kumbukumbu hizo tunazo.
Shari, unaikumbuka ofisi ya kwanza ya TANU hapa Tanga?
Ofisi ya kwanza ya TANU sikumbuki sana, lakini inasemekana ilikuwa katika maeneo hapa hapa, barabara za katikati, barabara hizi hapa za katikati
Make ofisi ya kwanza ya TANU ilikuwa nyumba ya Peter Mhando, ndio alitoa nyumba yake.
ndio.
Okay. Basi kitu nacho tukaitafuta tukaipata, wala hilo si jambo kubwa. Haya, vipi mitaa yenu hii hamwapi hawa mashujaa wa Tanga walipigania uhuru?
Bahati nzuri umeniuliza swali zuri sana. Kwanza nakupa mfano mdogo. Sisi katika kata yetu ya Chumbageni kuna mtaa toka asili uliitwa Amani Street. Na hii Amani haikuja hivi hivi, ni historia mpaka ukaitwa mtaa wa Amani. Katika maboresho ya mitaa ambapo hatukushirikishwa katika sensa hizi zilizofanyika za makazi, wakati unaulizwa wewe uko mtaa gani, unasema uko mtaa wa Amani. Yule anayeandika amepewa majina yote ya mitaa, anasema mtaa huu hauitwi Amani, hauitwi, mtaa huu unaitwa Jida. Shangaa, Jida vipi bwana? Tumekuwa Arabuni? Sisi ndio wazalia wazee wa hapa. Humtaki asili hata katika ramani ya Mjerumani imeandikwa Amani Street. Leo inakuwaje mtaa huu unaitwa Jida? Kuna mtaa ulipewa jina la mzee mashuhuri kabisa katika baada ya huu mtaa wa Goan Street. Nadhani mtaa ule ulikuwa ukiitwa Wabondei Street, kwa maana Wabondei walikaa sana Chumbageni. Sasa katika hayo majina mapya mtaa ule ukawa umeitwa jina la mtu ambaye wala hatumjui. Sasa siku moja katika mambo haya ya sensa akaulizwa na kaka yangu mmoja mzee Athman Kasongo, akamwambia sisi tunafahamu mtaa huu unaitwa Bondei, vipi sasa hivi mtaa umepewa jina hili? Huyu ni nani? Akamuuliza, huo mtaa wa jirani yako unaofahamu? Akasema yeye naufahamu. Waitwaje? Akamwambia unaitwa Goan Street. Sasa nakuuliza, mtaa ule umebadilishwa jina? Akasema kubadilishwa jina. Kwa nini? Huu mtaa una jina la wazee wetu wa kiasili, mmebadilisha, mmetuletea jina wala hatulijui latoka wapi. Wale magoa ule mtaa ndio mkeondoa jina lile, mpaka sasa hivi mmeacha. Hii mna maana gani? Kwa hiyo tumekujaona kwamba zoezi lile lilichukua takribani katika barabara mitaa mingi hapa Tanga, majina ya asili yameondoshwa yakawekwa majina ya ajabu ajabu. Kwa hiyo hii ni moja kwamba historia pia ya Tanga kama vile inatakiwa kuuawa ama kuondoshwa katika hatua moja au ni nyingine, na limetusikitisha sana kwamba hatukujua hawa waliobadilisha haya majina waliwashirikisha wahusika wa mtaa, na kama kweli wangeshirikishwa basi nadhani sisi ndio tungetoa maoni yetu kwamba mtaa huu uitwe hivyo. Halafu pia sitoshe Sheikh Mohamed kwamba mimi ninavyofahamu huwezi kubadili majina ya mitaa ambayo ipo kiasili. Mnaweza mkatafuta majina mapya kwa mitaa mipya, barabara zilikuwa hazikuwepo zikatengenezwa, zile ndio mnaweza kutoa mitaa kwa majina mapya, lakini huwezi mtaa upo na asili yake na jina lake ukaondoa ukaweka. Hii kwa kweli haieleweki. Ni katika kuwa historia. Sasa hiyo wamefanya mahala mingi sana, wamefanya hivyo Msambweni, wamefanya hivyo Chumbageni, wamefanya na maeneo kadha wa kadhaa.